Siku ya kukucha ya leo kama saa 12 nilipigiwa simu na mzee wa kijiji, hiki kijiji tunakiita Mwangaza, ni Lower Kiandani sublocation. Nieleza ya kwamba kuna mawatchman wamepatikana ameuliwa, ambaye anachunga hiyo maduka ama hii stage maduka iko kwa Ngongo, na mmoja ameumizwa sana. Na kupata hayo nilimwarifu naibu wa chifu wa hapa Kiandani sublocation akimbie kwa scene vile tunafanyanga kikazi, na mwalifu bwana OCS na polisi ili washughulikie hiyo, kwa sababu hiyo ni kazi ya polisi. Na hakukuwa muda mrefu OCS wakatuma hata ambulance ya kushughulikia aliye hai ambaye alikuwa ameumizwa, kimbizwa kwa hospitali ashughulikiwe kwa dharura. Na polisi walikuja kwa scene wakafanya vile wanafanya maneno ya investigations, wakachukua picha za scene na wakapeleka mwili wa marehemu Machakos Level 5 Hospital. Hivyo ni kusema hayo maneno kuhusu hicho kisa iko mikononi mwa polisi, wanafanya uchunguzi kulingana na kazi ya polisi vile inahitajika na kuangalia waliotekeleza hiyo kazi mbaya, hiyo maneno ya uhalifu kumuumiza watchman na kuua hata mwingine. Hivyo ni kusema wananchi watulie, serikali itaendelea kushughulikia na kuingilia ipasavyo.
Mama alitoka asubuhi kupeleka mtoto shule, akakuta hiyo mawatchmen wakilashwa chini, akakimbia akaja akaniita. Kutoka nilikuja nikawakuta hapa chini, nikaangalia nikakuta watchman yuko hai, lakini ule mwingine alikuwa hai. Ndio sasa nikaanza shughuli, nikatumana, nikapikia mzee wa kijiji simu, ndio hiyo mzee akakuja. Ndio sasa tukapikia polisi simu, ndio polisi ikakuja. Ndio polisi ikaja ikashughulika, ikachukua hiyo mili na ikapeleka. Hey, lakini watchman yenyewe ule unajua huyo alikuwa hai simjui, lakini watchman yule alikuwa amefariki ndio anamjua. Ndio anafanya kazi hapa kwangu. Hata halali mimi nikitoka hapa hata saa 9 saa ngapi namkuta tu anasimama. Namkuta hapa nje. Sijawahi kumkuta siku moja analala. Kwa hiyo watchman sina shuki na watchman. Yeye ni mtu mzuri sana. Huku iko night club. Na hiyo night club ndio tunaona kama inajificha hiyo watu wabaya. Kwa hivyo tunauliza serikali itusaidie hapo. Iangalie hiyo mbaya vile inaweza kuifanya. Hiyo tunauliza na hakuna kitu tunaogopa tukisema hivyo.